Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ametoa mwongozo wa jinsi upande wake ungetaka mazungumzo na serikali yafanyike, huku akishikilia kwamba pendekezo la kutaka masuala tata kuangaziwa kupitia bunge huenda likakosa kuleta suluhu. Odinga hata hivyo amepuuza dhana kwamba alikuwa anataka handsheki, huku akisema hajafanya mazungumzo ya moja kwa moja na Rais William Ruto. Mwanahabari wetu Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Viongozi wa muungano wa Azimio walikuwa wamekongamana kujadili jinsi mazungumzo yatakayoendeshwa kupitia bunge na ambayo yanahusu upande wa serikali yatafanyika.
Suggested that we will have a committee of 14, that is 4, I mean 7, 7. This is from Parliament, both houses of Parliament. If the other side does not cooperate, then we will have no other option but to go back to the trenches. And this will be maybe as early as sometimes next week.
Hata hivyo, Odinga alionekana kuwa na shauku kuhusu iwapo mazungumzo hayo yatakuwa na uwazi iwapo ni wabunge tu watakaohusishwa.
This process, we want it to be akin to the process that was led by Kofi Annan, that is going to be going to have members of parliament in it, but they are going to sit outside parliament. They will negotiate and only take the final product to parliament as an accord, which will then be passed by parliament. We don't want it to be taken and then be encumbered with those rules and so on of parliament.
Aidha, Odinga aliwajibu wale wanaodai kuwa alikuwa na nia ya kupenyeza na kuingia serikalini kupitia mlango wa nyuma.
We have never talked about a handshake. That is a language coming from the other side. They're the ones who have been saying, oh, these people, unataka tu handshake, nusu mkate, and so on. Take it to Mr. Gachagua. Tell me, I don't even want to shake his hands.
Kando na kumshutumu Inspekta Jenerali wa polisi kwa kutumia nguvu katika maandamano, Raila alitaka serikali kugharamia matibabu ya waliojeruhiwa na mazishi ya walioaga dunia. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.